Leo tunaendelea na mafundisho yetu. Juzi tulikuwa tunafanya maombi hapa ya kupingana na roho za nyoka, na kuna watu kadhaa ambao wametoka hapa na wanapata matokeo ya kile ambacho tulikuwa tunaomba, lakini kuna wengine pia ambao kumbukumbu zao zinarudi wakijua, wakikumbuka kwamba walifungwa wapi, na hivyo wanapata kuelewa kwamba kumbe nilifungwaga hapa. Lakini leo tunaendelea na habari yetu ya mikono na habari ya kuvunja hiyo maagano ama uchawi wa nyoka, tutamaliza nao mwishoni pale. Na ndio maana hii ndoo hapa imebeba mchanga huu. Huu mchanga tunaogeuza sumu ya kuua nyoka kwenye mtaa wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuende haraka haraka ili kwamba tusonge mbele vizuri. Leo tunaendelea na aina ya ngapi ya mkono? Ya tano. Nilisema ni gani? Si niliwatajia ile siku kabla niondoke. Nilisema ni mkono aina gani wa tano? Kumekucha. Aina ya tano ya mkono wa mtu inaitwa mikono yenye nguvu na kibali, ama mkono wenye nguvu na kibali. Nilisema ujikaze ufate mafundisho ili uweze kuwa salama. Mafundisho haya yatakuokoa wewe na familia yako. Mkono wenye nguvu na kibali. Kitabu cha Ezra sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 6. Ezra sura ya kwanza mstari wake wa 5 hadi wa 6. Wewe unayeandika endelea kuandika maandiko mengine. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 6 hadi wa 9. Mwanzo 39 mstari wa 6 hadi wa 9. Na kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa 37 hadi 43. Mwanzo 41 mstari wa 37 hadi 43. Tunaanza na Ezra 1:5 hadi 7. Karibu.
Tunaanza kitabu cha Ezra sura ya kwanza
Mstari wa 5 hadi wa 7, hadi wa 6.
mstari wa 5 hadi wa 7. Biblia inasema hivi: ndipo wakaondoka wakuu wa mbari za mababa
Wakaondoka wakuu wa mbali za nani kanisa? Za mababa. Watu wengi hawana Biblia hata.
wa Yuda na wa Benjamini
Hawa watu wa mbali za mababa wakaondoka, watu wa kabila la Yuda na wa Benjamini.
na makuhani
Na nini? Na makuhani pia wakaondoka.
na Walawi,
Na Walawi pia wakaondoka.
naam watu wote ambao Mungu amewaamsha roho zao kukwea.
Ati nini?
Watu wote ambao Mungu amewaamsha roho zao kukwea.
Ambao Mungu ameamsha roho zao kukwea.
Kukwea.
Ina maana kuna watu huwa roho zinalala. Halo? Kuna watu roho huwa zinafanya nini? Zinalala. Na kuna watu hapa roho ya utajiri imelala, usingizi fofofo saa 8 za usiku. Kuna watu hapa roho ya mafanikio imelala. Yaani imelala fofofo, inaota ndoto ya saba. Utanielewa baadaye. Tuendelee.
Aha. Nasema hivi. Mungu
Ezra 5, Ezra 1, 5 hadi wa 6.
nasema hivi. Ndipo wakaondoka wakuu wa mbari za mababa wa Yuda na Benjamini na makuhani na Walawi, naam watu wote ambao Mungu amewaamsha roho zao kukwea ili kujenga nyumba ya Bwana iliyoko Yerusalemu. 6. Na watu wote waliokaa karibu nao pande zote wakatia nguvu mikono yao.
Aha, rudia tena. Na watu wote
Na watu wote waliokaa karibu nao pande zote wakawatia nguvu mikono yao.
wakawatia nguvu mikono yao. Ina maana ilikuwa haina nguvu.
Ndio.
Wameamshwa roho na Mungu, wakajenga hekalu ama wakajenga nyumba ya Mungu, lakini mikono haina nguvu. Ehe.
Ndio. Kwa vyombo vya fedha, kwa dhahabu, kwa mali na kwa wanyama na vitu vya thamani zaidi ya vile vilivyotolewa kwa hiari ya mtu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko shule kidogo, ninaomba tu akili yako iwe wazi ili kwamba nipachike kitu hapo. Sawa? Ehe. Tunaongelea habari ya mikono, na leo tuko kwenye mikono yenye nguvu na kufanya nini? Mikono yenye kibali na mikono yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema Mungu akajikuta kwamba ameamua kuamsha roho za watu wanaosema watu wa mbali ya mababa. Ina maana ni watu ambao Mungu anawateua kutoka kwenye ukoo wa baba zao. Haleluya. Jinsi tuko hapa hivi, kila mtu ana baba yake. Hasa hiyo kusema watu wa mbali, kwa maana kwamba unaweza kuwa uko hapa lakini ndani ya familia yako unajikuta vizazi vyote vilivyopita hakunaga mtu aliwahi kuwaza kufanya kitu fulani kwenye maisha yenu. Hasa Mungu anaingiza kitu kipya ndani ya akili yako. Hiyo kuamsha roho sio kwamba ulikuwa hupumui, hapana, ni Mungu anaweka wazo ndani ya akili yako. Mfano, unaweza jikuta ndani ya familia unaanza kuwa na wazo la kufanya biashara. Hasa kwenye maisha ya watu wengine ndani ya familia, kila anayefanyaga biashara huwa inakufa. Alafu wewe unajikuta umeingia wazo la nini? La kufanya biashara. Hiyo ni Mungu ameamsha ndani yako roho ya biashara, na ndio maana wazo la biashara linakuja. Umenielewa vizuri? Unaweza fika wakati unajikuta kwamba akili yako inakwambia unatakiwa ujenge. Maana yake ni nini? Mungu ameamsha roho ya kufanya nini? Ya kujenga. Unatakiwa ujenge. Kuna mtu unajikuta kwamba unaishiki tu kawaida, lakini siku ya siku unaamka tu asubuhi, unaambiwa, unasikia ndani yako usile chakula leo, funga. Umeelewa? Maana yake Mungu ameamsha roho ya kuomba ndani yako. Sasa Mungu anapoamsha roho inaoperate na akili. Na Mungu akiongea na mtu, watu wengi huwa wanahisi Mungu anaongea na watu kupitia moyo. Mungu anaongea na watu wa asilimia kubwa kupitia akili. Ndio maana vitu vingi Mungu anavyoviongea huwa vinakuja kama wazo ndani ya akili yako. Niliwahi uliza watu wengi hapa nikasema hivi, je, ni nani maishani mwake hajawahi kuongea peke yake? Na kama hujawahi kuongea peke yako, huwa unaongea na nani? Ama yupo hujawahi kuongea peke yako? Ukiwa peke yako hujawahi kuongea chochote? Inua mikono juu ambao hujawahi kuongea chochote peke yako. Kila mtu ashawahi kuongea. Ukiona mtu hujawahi kuongea chochote ukiwa peke yako, ujue wewe ni marehemu. Unanielewa? Wewe ni nani? Ni marehemu au msukule? Sawa? Kila mtu kuna wakati anadiscuss vitu kwenye akili yake mwenyewe na anajikuta anaongea. Na tena ukiongeleshwa kitu saa zingine unajibu hadi kwa hasira, unakalipiana humo ndani kwa ndani. Halafu ukiulizwa unayemkalipia ni nani ama anayekukalipia ni nani, hauna jibu. Hiyo ina maana Mungu huwa anaongea na watu kupitia nini? Akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hasa Mungu anapoamsha roho ya watu wa mbali na mababu, ni Mungu alitaka watu wakwe kwenda kujenga hekalu, kwenda kujenga nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa mimi ninataka niamshe roho yako, sio kwa ajili ya kujenga kanisa peke yake. Nataka Mungu akusababishe ujenge ufalme wa Mungu ndani ya familia, ujenge ufalme wa Mungu ndani ya ukoo wenu. Hey, bado hujanielewa. Kujenga ufalme wa Mungu ndani ya familia kuna kuwezesha kutoka kwako wewe ujikute kwamba watu wengine wote waliotangulia, walioamini mizimu, walioamini mapepo, walioamini mashetani, wanaoamini makaburi, Wajikute kwamba nguvu zao haziwezi kuoperate kwa sababu we upo. Umeelewa? Mfano, si tuko kanisani, mashetani wanatuma maajenti wao hapa. Naona kujaga mara nyingi sana. Lakini kwa nini unashindwa kufanikiwa kuua kanisa? Ni kwa sababu kuna ufalme wa Mungu. Sio kwamba hawajaingia, wameingia. Ila hawawezi kuoperate kwa sababu kuna nguvu nyingine. Kwa hiyo nikikutuma, Mungu anapoamsha roho yako ili ujenge ufalme wa Mungu ndani ya familia, inasababisha kwamba hata kama ndani ya familia kuna watu ni washirikina, mamlaka zao hazitakuwa na uwezo wa kuoperate ama kupenyeza chochote ndani ya maisha ya watu wengine, bali wewe utapenyeza vitu ndani ya akili za watu wengine. Hasa Mungu akaona anatakiwa ajenge hekalu. Nani anajenga hekalu? Watu wote akili za kujenga zilikuwa zimekufa. Watu wote nafasi ya kusema wawaze kitu cha maendeleo kwa ajili ya Mungu zilikuwa vimekufa vyote. Sasa Mungu akaamua kuamsha roho za hao watu, watu wa kabila la Yuda na watu wa kabila la Efraimu, ili ya kwamba waweze kumjengea Mungu. Na wakati kwa sababu wanaenda kujengea Mungu, ndio maana anaita watu wawili, anaita makuhani, anaita tena na watu wa Lawi. Watu wa Lawi ni kizazi cha kumtumikia Mungu. Makuhani ni watu ambao wameshateuliwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya. Kwa sababu wewe uko hapa sahihi, mimi sijui ni kabila gani. Kule kulikuwa kuna kabila mbili peke yake, lakini hapa tuna makabila zaidi ya 7. Ila lengo la Mungu leo anataka wewe ujenge ufalme wa Mungu maishani mwa familia. Kwa nini nikisema ufalme wa Mungu, mtu mwingine anaweza kuwa na maswali mengi, nitajenga wa Mungu. Wewe ukitawaliwa na Mungu una damu ya ukoo. Kwa sababu una damu ya ukoo, moja kwa moja kuna vitu vinakuwa vinatoka ndani yako vinafata watu. Kama vile ambavyo wewe sio mchawi lakini unalogwa. Kuna mtu tu ni mshirikina, kuna vitu vinatoka ndani yake vinakufuata. Na wewe lazima vitu vitoke ndani yako vifuate wengine. Nani ananielewa kidogo? Haya, sasa tunaanza. Anasema hivi, wakati ambapo ameshaamsha roho zao, ameshatia nguvu, ameamsha akili. Mfano wewe umeamshwa akili yako, uende kafanye biashara. Uko hapa kanisani, kuna watu wengine mpaka sasa hivi wameshakata tamaa, wanaona wani kufa tu. Lazima tuamshe roho ya kuishi. Unanielewa? Mwingine akili ya kusoma haipo, anaona nasoma, kusoma ni mzigo. Ukishaelewa kwa nini unasoma, hiyo ni roho imeamka. Sasa hawa watu baada ya roho kuamka, Biblia inasema ya kwamba Mungu akaamua, akaamrisha watu watie nguvu mikono yao. Sio Mungu anatia nguvu mikono yao tena, bali kuna watu wanaweka nguvu kwenye mikono ya watu wengine ambao roho zao zimeamrishwa ama zimeamshwa. Na ndio Mungu amenituma hapa leo, tuweke nguvu kwenye mikono yako ili ya kwamba wewe uanze kufanya vitu vikubwa. Lakini pia wakati unakomboa mikono yako, utakutana na watu ambao wataweka vitu kwenye mikono yako vinavyokupa jeuri ya kufanya vitu vikubwa. Ndio unaona kwamba wakati wa nguvu mikono yao, kwa fedha zikaingia mikononi mwao, wakapewa dhahabu kwenye mikono yao, wakapewa vitu vya thamani kwenye mikono yao. Na mimi nataka nimwambie mtu mmoja ambaye yuko hapa, mikono yako ikikombolewa ikiwa na nguvu, kuna watu watakupatia vitu vya thamani, kuna watu watakupatia fedha bila hiari yao, kuna watu watakufanyia vitu vinavyoeleweka bila hata hiari zao. Biblia inasema ya kwamba wakati hawa watu wameanza kutiwa nguvu, walipoleta fedha Mungu akaona ni sawa, walipoletewa dhahabu ni sawa, walipoletewa vitu vya thamani ni sawa. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakapewa na vitu ambavyo watu hawakutoa kwa hiari zao ama kwa kutaka kwao, manake walifosiwa kutoa kwa sababu kuna watu mikono yao imeshatiwa nguvu. Na mimi nataka niweke nguvu kwenye mikono yako, itaenda kufosi watu watoe kwako. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Kuna watu wanatakiwa kukupatia pesa, lakini kwa sababu mikono yako iko hohehahe, akili yako iko hohehahe, hawawezi kukupatia. Lakini leo naamsha roho yako na mikono yako itiwe nguvu, ukapewe vitu vinavyoeleweka.
Amen.
Unaanza kunielewa kidogo? Kuna mtu sahi anataka kukupa tenda.
Kuna mtu anataka kukupatia biashara ufanye. Kuna mtu anataka kukuamini tu uongoze duka lake. Kuna mtu anataka kukuamini tu uwe bosi kwenye kampuni yake. Lakini mikono ni mibovu. Sasa mtu mwenye nguvu ya mikono, mwenye mikono yake ina nguvu na ina kibali, anajikutaga anapoenda, ndio unajikuta kwenye familia mtu anatokea tu, mbona kila mtu anampenda. Baba kampa kiwanja ye peke, bibi wa upande wa baba yako kampa kiwanja ye peke. Tena unakaa kidogo unashangaa tena babu yako mzaa mama naye kampa tena kitu kingine. Nyinyi wote mnaangaliana tu. Ukijaribu kuomba nakwambia subiri kwanza ukue kue. Kinachowatofautisha ni nini? Huyu mtu ana mikono yenye nguvu na ina kibali. Wewe mikono yako ni bure. Mnaweza ajiliwa kazini, wote mnaingia kazini siku hii moja, alafu ghafla binivu mtu anageuka kuwa bosi wako. Sababu ni nini? Amepewa cheo maana mikono yake ina nguvu na kibali. Wewe utalalamika, oh, ni mchawi huyu, ni mshirikina huyu, ananiendea kwa waganga huyu, anatumia nyota yangu huyu. Unaingia na kufunga na kuomba, na nyang'anya nyota yangu mikononi mwake, navunja miguu yake, kesho asije kazini. Mbingu zinakuona wewe pumbavu kabisa wewe. Huyu mtu tulishampendeleaga tangu anazaliwa. Wewe vyako mikono haiko, unahitajika ukomboe mikono yako, shida haiko kwa mchawi mwingine. Unanielewa? Kinachosababisha mchawi anakuzidi anachukua nyota yako ni kwa sababu mikono yako haina nguvu. Ngoja mikono yako iwe na nguvu na kibali ushangae. Atachukua nyota wapi? Ili iwaje? Kwa nini? Anapeleka wapi? Saa ngapi? Unataka mikono yako iwe na nguvu leo? Wewe unaingia kwenye familia, mnaingia mtaani mnapanga. Halo? Unashangaa jirani moja kila siku anatembelewa. Gari zinapaki nje, mtu anaenda kutembelewa, watu wanasalimiwa. Jamani shikamoo, unaendeleaje? Jamani habari za hapa? Ah, nilikuja tu kukusalimia. Wewe watu wanaokuja kwako sasa ni wale watu wanakuja. Umepika nini leo? Yaani mimi nyumbani kwangu nimepika mchuzi, watoto wangu hawapendi mchuzi. Wewe ndio majirani wako wale. Ah, mikono haina nguvu. Unanielewa vizuri? Na kama uko hapo unataka kuomba mchuzi kwa jirani, acha hiyo tabia. Ni mizimu yuko naleta hapa. Wewe una majirani tu. Yaani mimi nakwambia leo nilikuwa napita pita huko nimesahau kununua kiberiti. Naomba uniazime kiberiti. Cha 100 anaazima. Hujawahi kuona? Una jirani tu siku akitaka kutoka mtoko, ni anachukua makeup yako, lipstick ya kwako, kila kitu anabeba pale. Akitoka pale na kiatu cha juu ameazima chako. Na tena bahati mbaya ulizaliwa na miguu yako imepinda na ukanunua viatu vya juu. Mwenzio miguu imenyoka. Hey, utashangaa. Nakwambia. Akitoka hapo babu kubwa, wewe mwenyewe unajiuliza, zile gold ni zangu ama sio zangu? Ndio zako vile zimekubaliana na zimekutana mwenye mwili. Kumbe mikono yako haina nguvu wala haina kibali. Mikono ikiwa haina nguvu wala kibali, utafanya biashara ya wapi wewe ili ukubalike? Wewe biashara imekufa, njoo hapa. Oh, chukua mafuta kamwage. Ndio utamwaga mafuta kama mikono haijakukombolewa ndugu. Watu watakuja, mikono itawafukuza. Hujawahi kuona unaweza kuwa kwenye biashara, mtu anakuja tu umekasirika na hajakuongelesha, ushamnunia, na hujui ametoka wapi, na hujui ana stress ama hana stress, anakukaribia tu ushanuna. Hii shilingi ngapi? 10,000. Mama, kwani inapungua haipungui? Wewe sema unataka ama hutaki? Sasa hiyo ni mikono haina nini? Haina nguvu wala kibali. Mimi nataka nifungue mikono yako ili kwamba iwe na nguvu na iwe na kibali. Mikono yako ikiwa na nguvu na kibali. Mimi sina nataka nikwambie hivi, unajua kwamba hapa hivi jinsi tuko hapa hivi, kuna watu, hakuna watu wenye mikono yenye nguvu kama watu wanaouza maduka, hasa ya vitu vya mchanganyiko. Ukiona Moses analeta sadaka, maana yake ngoma imekubali. Sasa wewe unayejikausha utaondoka hapa na meno makavu. Hasa Anakuja. Hawa watu wa biashara za rejareja, vitu mchanganyiko, wana mikono na nguvu vibaya sana. Unanielewa? Haijalishi wanatumia uchawi ama hawatumii uchawi, lakini wana mikono na nini? Ina nguvu. Wewe piga hesabu, angalia, unaenda dukani, umepanga kabisa, unaenda kununua mafuta ya taa ya shilingi 2,000, uchomee nguo zilizochanika nyumbani. Ufike dukani sasa, unaanza kuuliza, na ile sabuni ni shilingi ngapi? 3,500. Unageuka yale mafuta, una mafuta mazuri, ile shilingi ngapi? 7,000. Unageuka huku tena, anaangalia na ile perfume je, shilingi ngapi? Unatoka dukani baadaye utumie ununue mafuta ya 200. Unatoka dukani umenunua 35,750. Na change unamwachia na kukwambia 50 utaipata kesho. Ukija kufuata 50 kesho, unaangalia kitu kingine. Hujaona? Au hujavipata? Kisha kuna watu wengine wana mikono yenye nguvu, wanaitwa wauzaji wa Kariakoo. Enda Kariakoo unapanga kwenda kununua suti moja. Unaenda unanunua shati, unanunua viatu, unanunua soksi. Haukupanga. Na hela saa zingine unaenda nazo unasema leo naenda kabisa kikaksi leo, naenda kininja leo, sitembei na hela nyingi. Utaenda kutoa benki peke yako, hakuna naye kuagiza. Kumbe ni nini? Mikono ina nguvu. Sasa angalia Wakristo wengi wako tu wanasema biashara ngumu, biashara ngumu, kwa jina la Yesu. Unashinda kazini, unasoma tenzi za rohoni, unasoma Biblia. Ukirudi nyumbani baadaye uombe hata, unafika unalala. Unaanza kuota ndoto tunaimba tenzi za rohoni. Kesho asubuhi ukienda unasoma tenzi za rohoni. Hamna lolote. Kumbe ni mikono iliendaga zamani na tena iko kwa jirani yako tena wa karibu yako na unasoma Biblia. Nani ananielewa? Ukiona vitu vingine vinakuwa vigumu kukomboa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Niendelee nisiendelee? Kitabu cha Mwanzo 30 na ngapi? 39. Mstari wa 6 hadi wa 9.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo
39 mstari wa 6 hadi wa 9.
39 mstari wa 6 hadi wa 9. Biblia inasema hivi: akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa.
Amen. Pole, ishia pale.
Amen.
Mengine utaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hata nasema nini? Akaacha yote aliyokuwa nayo mikononi mwa nani? Mwa Yusufu. Baada ya kuviacha kwa Yusufu, hakujua habari zake tena. Kuna watu mikono yako kama haina nguvu na kibali, huwezi kuaminiwa ukapewa kitu. Na mtu akikupatia kitu kila siku anakuuliza maswali. Unaendeleaje? Ile pesa inaendeleaje? Yaani kila siku atakujulia hali ya asubuhi. Wewe unahisi ni salamu, sio salamu, anafuatilia hela aliyokupatia jana kama iko salamu. Huaminiwi mpaka saa hii. Hata saa hii hapa tukitoka hapa hivi, kuna mtu ili amani ingie kwenye ndoa, ni lazima simu yako ikae na mume wako. Ndio hapa atasema afadhali sasa leo simu haijapigwa, maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Sababu ni nini? Hujaaminiwa ukakabidhiwa kitu cha thamani. Watu wengi unahisi kwamba unaomba Mungu nisaidie nikabidhiwe hiki. Mikono kama haina nguvu na kibali, hauwezi kukabidhiwa kitu mtu akakisahau akakuacha uendeleze. Na tena kama leo hii hakuna watu ambao ni wasumbufu kama walokole. Unisamee bule, lakini kuna vilokole ni vijinga kabisa, vinahitaji ukombozi wa akili na nafsi. Unaaminiwa sasa hivi kwenye duka, fanya biashara, fanya kazi, niletee hesabu jioni. Unapeleka porojo jioni, unajua kwa imani tutafika kesho. Kwa imani ya wapi? Biashara na imani haviko.
Unaweza pewa biashara saa zingine kabisa, kama sisi tuko wachungaji tunashinda ofisini kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tunahitaji watu wanaoweza, wenye mikono imara. Nikikwambia hili duka nimefungua, liendeleze, uniletee mapato na matumizi kila siku, uniletee pesa, ama mwezi uniletee pesa, nione pesa zinafanya nini, zinaingia. Lakini wewe unaanza kuleta maporojo. Ukiiba hela unasema oh, niligota ndoto mtu ananiibia hela, kesho nikakuta kweli hela zimeibiwa. Ni mizimu ya kwenu kuna nataka kutuletea kwenye biashara. Ni mikono yako ni mibovu. Kisha ukiachwa hausaidiwi mpaka mwisho wa siku. Kwenye mabiashara za wachungaji wengi, angalia makanisa mengi, biashara zao wanaosimamia biashara ni wapagani, sio Wakristo wa kanisani. Sababu ni nini? Wakristo wengi mikono yao imeharibiwa, vinajifanya tu kanisani tu ni vilokole tu. Sadaka hutoi, fungu la kumi hutoi, wewe kila siku tu ni kuomba, na ukiomba ukimaliza unaomba nauli kwa watu. Ukiagizwa pesa, ukiagizwa kitu na mtu, change unanyamaza nayo, na wewe unasema wewe ni mlokole. Wewe ni mlokole wa kweli, mlokole wa kweli. Wewe haujaokoka. Amua kuokoka, mikono yako Yesu aitie nguvu, ili ya kwamba uaminiwe na watu wenye nguvu, maisha yako yaweze kusonga mbele. Unanielewa kidogo? Haleluya. Yusufu akaachiwa vitu vyote. Na usome Biblia vizuri. Biblia inasema wakati ambapo Potifa amemkabidhi kila kitu Yusufu, vyote vikaanza kwenda sawa. Kulikuwa kuna uduni, kulikuwa hakuna chochote kinachoendelea vizuri. Bustani zikaanza kwenda sawa, biashara zikaanza kwenda sawa, mifugo inaanza kuzaliana ovyo ovyo, maisha kila kitu kinaendelea vizuri. Ukitaji jua una mikono yenye nguvu alafu bado huitumii, utagundua kwamba unaweza enda mahali kwenye duka tu la mtu, unaenda kununua kitu, unafika duka linazomewa na inzi, ukiingia tu wewe pale, foleni ya watu inaanza kuja, mpaka mwisho wa siku unasaulika na wewe kuhudumiwa. Na kwa sababu mwenye duka akielewa kuna mtu mwenye mikono yenye nguvu hapa, anakuambia subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo, nivumilie kidogo. Anahudumia wengine faster faster. Kwa uwepo wako wewe pale, unaweza shangaa watu wamekuja wameacha 300,000. Wewe unaondoka pale umenunua kitu cha shilingi 1000 na anaweza kupatia hadi soda ya bure. Unasema mimi napendwa. Upendwi, ni mikono yako inaleta watu kwenye biashara yake. Hujawahi kuona? Hey, ingia kwenye daladala, unaweza ingia daladala yote kavu. Yaani wewe unaingia kasiti ka kwanza. Dakika 5 haziishi, abiria daladala imejaa full. Ni nini? Ni mwenye mikono yenye nguvu ameingia. Issue unaijua? Unajitambua kama una mikono yenye nguvu? Wengi hawajui. Ila nataka Mungu amshe roho yako. Roho yako ikiamka utajielewa wewe una nguvu. Amen. Niendelee kidogo. Aina ya sita ya mkono wa mtu, ili Jumapili tusiweke vihunzi vingi. Jumapili tutakuwa tuna kazi kubwa sana hapa. Hapa. Hey. Aina sita ya mkono wa mtu inaitwa mikono yenye kumiliki na yenye uwezo, ama mkono wenye uwezo wa kumiliki. Mkono wenye uwezo wa kumiliki. Watu wengi mikono yetu haina uwezo wa kumiliki. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 2. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 2. Yoshua sura ya 6 mstari wake wa 2 pia. Yoshua 6 mstari wa 2. Lakini pia utasoma Yoshua 10 mstari wa kwanza hadi wa 8. Sisi tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 2.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 9 na mstari wake wa 2. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu.
Amen.
Amen.
Unasikia? Anasema kila mnyama na kila chochote vitawaogopa na pia vyote vimetiwa mikononi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa kuna watu wengi vitu vingi havikai kwenye mikono yetu kwa sababu hatuna uwezo wa kumiliki. Sawa?
Sikiliza, kuna tofauti ya kupata na kumiliki. Sawa? Kupata ni moja, kumiliki ni mbili. Nikikupa hichi kitambaa, si ukakipokea? Nikikupa, nimekupa. Sawa? Unaweza ukipoteze, lakini anayemiliki hichi kitambaa hawezi kukipoteza. Sasa angalia, watu wengi leo tuna kilio kikubwa kwamba tunapata pesa alafu hatujui zinaishaje. Hiyo ina maana mikono ya kumiliki hatuna. Tuna mikono ya kupata lakini sio ya kumiliki. Kuna mtu mikono yako haina uwezo wa kumiliki nyumba. Unajenga nyumba, maruerue ndo anaanza. Yaani hujawahi otaka ndoto mbaya tangu huko nyumba za kupanga. Siku umemaliza ya kwako kahamia kwako. Wowe! Paka juu ya dirisha. Unaota ndoto nyoka iko chini ya kitanda. Ukigeuka huku popo wameingia. Ukigeuka huku panya wamejaa. Ukikaa kidogo tena kunguni wameingia. Unajuza nyumba mpya na kunguni wapi na wapi? Shida, huwezi kumiliki nini? Nyumba. Unapata kazi leo. Yaani unapata kazi leo, wakikuhurumia ni mwezi huu unaofuata kesi. Kila kitu, huyu amekusingizia hiki, huyu amekusingizia hiki, huyu umekosea hapa, huyu umefanya hiki, huyu unafanya hiki. Mpaka bosi mwisho wa siku anasema wewe nakuvumilia tu. Nakuvumilia tu. Ila iko siku yako. Yaani unaanza kuishi kwa neema, ni kumbe mikono ya kumiliki kazi hauna. Utalaumu watu, wanakusemea vibaya kwa bosi, wananifanya nini, wananizunguka. Hakuna anayekuzunguka, ni mikono yako haina nguvu ya kumiliki. Hasa watu wengi leo hatuna nguvu ya kumiliki, na ni lazima watu wengi sana hii kipengele huwa wanapuuzia, na ni lazima tukomboe mikono ya kumiliki. Haijalishi unatakiwa kumiliki ni kitu kidogo ama ni kikubwa, lakini chochote ambacho ni haki yako ni lazima uweze kukimiliki. Amen. Amen. Hasa kwenye familia ya kila mtu, Mungu huwa anateua mtu mwenye nguvu ya kumiliki, ama huwa anateua mtu halafu anampa nguvu ama uwezo wa kumiliki kwenye mikono yake, ili asababishe kumiliki aidha eneo au nyumba au vitu vingine vya thamani. Kuna mtu kwenye familia anapewa tu uwezo na Mungu ambaye anakuwa ni sababu ya wengine pia kumiliki vitu vya thamani ndani ya familia. Sasa ukitaka kujijua wewe ni mtu ambaye umepewa hii mikono kwa ajili ya kubeba familia, utagundua kwamba watu wengi kwenye familia utaanza kuangalia, unajikuta huyu amesoma kupitia wewe. Sawa? Huyu amejenga, wewe ndio ulianzisha ukampa pesa ya mtaji. Huyu sijui ameolewa, wewe ndio ulianzishia hiyo swala la kufanya nini? La ndoa. Yaani vitu vingi, mtu anayefika mahali fulani atajikuta msingi ulianzia wapi? Kwako. Manake Mungu amekupa mikono ya kumiliki kwa niaba ya familia. Kwenye familia Mungu amekupa uwezo wewe, ili watu wengine wainuke kupitia wewe. Hasa bahati mbaya tulio nayo, watu wengi kwenye familia, wale wenye nguvu ya kumiliki wa kuinua wengine, asilimia kubwa mizimu ilishawawahi, mashetani alishawawahi. Anakusomesha kisha anachukua nyota yako, anakusaidia unaoa kisha anachukua kizazi cha mke wako. Sio kama kuna mtu ananielewa vizuri hapa. Tunateseka. Anakupa nyumba ndio, lakini mwisho wa siku anakucholea ramani ya maisha. Hiki utafanya, hiki hautafanya. Na tunateseka kweli. Tumeishi kwenye familia ambazo tayari familia zetu zimeshakamatwa, na waliokamatwa ni wale watu ambao mbingu ziliamini zikaweka ile nguvu kwamba hawa watakuwa msaada kwa wengine ndani ya familia. Na yule ambaye hatumii uchawi, unajikuta kila akijaribu kuinuka anasingiziwa kesi, akijaribu kuinuka anaugua, Akijaribu kuinuka hiki kinatokea. Yaani anavurugwa tu. Ni mtu amebeba mikono ya familia, watu wainuke kupitia yeye. Ama hujawahi kuona? Na wengine mko hapa, kilichokuleta hapa ni kila siku tu. Mwingine hata umesahau maombi yako ya kujiombea. Kazi, mdogo wangu apate kazi, mdogo wangu apate kazi. Kinachokusumbua ni mikono ya kuinua wengine. Mtu mwenye mikono ya kumiliki lazima kila anakokwenda awe na akili ya kupindua ufalme uliokuwepo kwenye eneo husika. Mtu mikono ya kumiliki kila anapokwenda lazima anakuwa na ufahamu wa kubomoa falme husika zilizokuwepo na kuingiza ufalme mpya. Mfano, unapoenda kununua eneo, ujue kwamba yule aliyekuuzia alikuwa na miliki. Sasa haujui kwenye ulimwengu wa kiroho alikuwa na miliki kupitia nini. Unanunua simu, hiyo simu yako unajua mwenye lile duka anauza kupitia nini. Sasa wengi wetu hatunaga hata hiyo maombi. Hata unapanga nyumba, unaingia kwenye nyumba tu, Baba natakasa ile nyumba kwa jina la Yesu Kristo, naanza tele hai, mwaga chumvi, mafuta, imeisha. Ukiulizwa unajua nguvu ya chumvi, hujui. Unajua nguvu ya mafuta, kwa nini unamwaga mafuta? Hapana, kwa sababu nimechukua kanisani yametakaswa. Bado wewe ni bure. Mizimu itakuroga tu na watakufunga vizuri kabisa na mafuta umeweka. Maana roho yako haijaamka vizuri. Nani ananielewa? Sasa ndio maana unajikuta watu wengi wanateseka kwenye familia. Unapanga nyumba, aliyekuwa anakaa hapo alikuwa na mganga wake, na wewe unaingia pale. Unaingia kazini pale mahali unapoenda kwenye ile nafasi yako, kuna mtangulizi wako alikuwepo pale. Alikuwa anaishi kupitia Mungu gani? Huyu alikuwa ameokoka, sijui anasali kanisa gani? Unajua baba yake kiroho ana maagano gani? Popote unapoingia, mtu mwenye nguvu ya kumiliki ni lazima utindue misingi iliyokuwepo pale ya kiroho, uweke misingi mipya ya kimungu, yani ya Mungu uliyeingia naye pale. Kama ndio unasali Ebeneza, Mungu wa Nabii Elisha aingie pale. Sio kama mnanielewa vizuri? Ndio maana kuna watu wengi unaweza pata kazi na mshahara mkubwa, lakini ukipata kazi tu fungu la kumi hutatoaga tena. Na ulikuwaga mwaminifu huko unapopata hela ndogo ndogo. Kinachokusumbua ni nini? Hii ofisi uliyoingia hapa ina ufalme gani unaoongoza? Wakiruhusu toe fungu la kumi, manake nguvu ya madhabahu itaingia hapa, na wao wanahitaji wakuteke uwe chini yao. Jifunze kukomboa maeneo unayoishi. Jifunze kukomboa vitu unavyovimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kusema kuna watu wengine wameingia makazini lakini wamekaa kwenye mapaja ya watu. Wafanyakazi mpo? Wengine wamepandishwa vyeo lakini umekaa kwenye mapaja ya mtu. Umepakatwa. Haujamiliki kiti. Haujamiliki kiti kwa sababu mikono ya kumiliki haipo. Ndio unakuwa kazini au una hengi hengi tu. Ngoja tuishie hapo leo, maana kuna watu wengi naona mnaniangalia sana. Tuingie kwenye kukulukakala. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuingie kwenye kukulukakala hapa dakika chache hizi zijazo. Ila nataka kila mtu atoke hapa. Tunapomaliza hii maombi Jumapili, kila mtu lazima awe na mikono yenye nguvu na kibali. Kila mtu awe na mikono ya kumiliki. Alafu Jumapili tunaingia aina ya saba ya mkono, inaitwa mkono wa maongezeko ama mkono wa kuzidisha. Sawa? Alafu kila mtu awe na nguvu ya kuzidisha hapa. Alafu ifike mahali na sisi tushindane kutoa sadaka kanisani. Hausemi amina hiyo, utakaa maskini, shauri yako. Kwani kushindana kutoa kanisani sadaka? Si kwani nafikiri ni dhambi? Ni utukufu kwa Mungu. Mimi niliwahi waambia, niliingia kanisa moja, ibada ya Jumapili inamalizika hivi, watu wanaanza shindana. Kikundi kama hapa hivi, mzee wa Kimara. Sisi tunatoka Kimara, tunamtoa baba yetu out leo, tuna milioni 3 hizi hapa kesh. Umeelewa? Wengine wanatoka ati nyinyi wa Kimara, sisi tumetoka Kigamboni kwenye hela. Tunakupatia milioni 10, huwezi kutoka out na milioni 3, hiyo ni dharau. Na unatoa madhabahuni.
Nilihesabu hela pale za fasta fasta. Ndani ya dakika 20 ule mzee akakusanya karibia milioni 50 pale faster. Sio za sadaka, ni watu wanashindana. Mwingine anasema mimi nataka nimlishe baba yangu, mimi nataka niweke mafuta ya gari za baba yangu wiki hii yote, asitembelee mafuta yake, ndaweka ya kwangu. Huyu mwingine anakwambia mimi naona baba yangu anatakiwa aende saluni, lakini hata nyoa hapa Tanzania, aende akanyoe Dubai, nalipa tiketi ya ndege na kurudi. Hizo hela zinakuja hapa, sio yeye anataka, ni watu wanashindana, maana wamefunguka na wamefanikiwa. Lakini sisi leo kinachotuponza ni ile tuombewe tukafanikiwe, tuombewe tufanikiwe. No, fata mafundisho, na ukiombewa, unapoanza kufunguka, kaa ili ukue, uwe na ushuhuda, uwe na safari, uwe na identity pia, uwe na kitambulisho. Hata ukitokea unaingia kwenye maombi, Baba ninatangaza na kuomba utajiri. Wakikuuliza mbinguni we ni mtoto wa nani, ujulikane we ni wa nani. Watu wengine hawajibui maombi maana hawana vitambulisho. Hujui ulikotokea, haujulikani ulikotokea. Yaani mbingu zikitaka kuachilia baraka hapa, unaweza unasaligi wapi? Wanaangalia huko kifuani mwa Nabii Elisha. Akikuangalia tena huko, samahani nitaje majina lakini sio kwa ubaya. Sawa? Wakikuangalia tena unageuka huku huko kwa Musa. Ukigeuka huku kwa Mwamposa. Mbingu tena zikikuangalia tena huku kwa Mchungaji Tofali. Wakigeuka huku tena huku kwa Mchungaji Kiti. Wakigeuka tena huku Mchungaji Maji Marefu. Sasa wanajiuliza wakubariki kupitia nani? Mbingu zinavurugwa, wakubariki kupitia nani? Sijui kama unanielewa Kiswahili vizuri. Lazima ukae mafundisho, ukue, ujulikane kwenu ni wapi. Sasa watu wengi hawapendi. Hata sasa hivi ukitembea ukienda mahali ukigonga hodi, ngongongo, karibu, jamani mimi na shida. Swali la kwanza utaulizwa wewe ni nani? Ukijitambulisha jina, swali la pili utaulizwa unatoka wapi? Kwa hiyo na mbinguni unapogonga hodi, ngongongo, baba, ninahitaji kazi. Yaani nimeteseka baba. Wewe ni Mungu wa huruma. Unaweza umetoka wapi? Naweza. Mbingu zinachunguza. Na vile unajua mtu akijazwa hata akiuliza maswali ajibugi. Sawa? Unaweza unanena kwa lugha na lugha haiko. Asa ukiulizwa umetoka wapi, wewe unang'ana kunena kwa lugha tu. Mwisho wa siku mbingu zinakuangalia zinasema, ah, wewe haujielewi. Unapenda kunena kwa lugha eh? Hakuna shida. Haya, malaika wa lugha, changanya ulimi vizuri. Utanena kwa lugha, kamasi zinatoka, kila kitu vinatoka. Ukitoka hapo unamaliza maombi, kichwa kinauma, unasikia kizunguzungu, baada ya siku mbili tumbo linauma. Kumbe ni nini? Ulienda mbinguni na hujulikani unatoka wapi. Hiyo ni navuruga, itakusaidia siku moja. Sawa? Tutoe sadaka, alafu tuingie kwenye maombi, alafu nikupe mchanga, twende tukasulubishe ufalme wa mashetani.